Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu, tukiwa katika siku ya tatu ya Kwaresma ambayo ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki, shule ya Biblia, ufuasi na uenezaji Injili, ili Agape Center iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa. Na masomo yetu leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14 na 15. Na sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Yesu anazungumzia juu ya kufunga, kwamba wanashangaa wengine wanafunga alafu wengine hawafungi, hasa wale walio karibu naye hawafungi, ila wale wa upande mwingine ambao wako wanaonekana kuwa mbali naye wanafunga. Na Yesu anawaambia bwana harusi yuko pamoja nao, kwa nini waomboleze? Kwa nini wasifurahi? Kwa nini wafunge? Tendo la kufunga ni tendo linalomletea mtu neema. Kwanza ni tendo la kujikatalia mambo fulani, kujihinisha, kujifanyia hali fulani ambayo inakubana na kujiwekea mambo fulani yakae pembeni. Usifurahi sana au usile sana. Wengine wanafunga chakula, wengine wanafunga kuongea, wengine wanafunga kwa kuacha baadhi ya furaha, raha fulani, wengine wanajikatalia vile vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri vizuri. Hasa hilo tendo linafanyika kwa makusudi ya kumweka mtu karibu na Mungu, kwamba naacha hiki, natoka hiki na hiki, nakiachilia mbali, nabadilisha hiki, na kisha ninajikuta niko katika mtazamo au ukaribu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kufunga ni tendo linalomletea mtu neema, humpa mtu nafasi ya kujiweka karibu na Mungu ama karibu na Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati huo wa zamani, tendo hili lilitumika kama sifa badala ya faida. Watu walikuwa wanajionyesha sifa kwamba mimi nimefunga, msinisumbue sumbue. Ndio maana hata Yesu anasema ukifunga usiwe mnafiki kama yule wa kukunja maana uso hivi, eti nimefunga umekunja uso, au yani hauongei vizuri na watu. Anasema oga, vaa vizuri, jipakae mafuta, toka nje uwe na uso wa furaha. Si kila mtu ajue kwamba mimi nimekunja uso kwa sababu nimefunga, mimi sivai vizuri kwa sababu nimefunga. Ile ni kujionyesha kwamba nimefunga. Yesu hataki ujihuzunishe hivyo, ila anataka ulifanye rohoni. Na unapofunga unautafuta uso wa Mungu. Sasa hawa anasema hawa ambao wako karibu na Yesu Kristo wako ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uwepo wa Yesu wanao, nguvu ya Yesu Kristo wanayo. Hawatafuti tena Yesu anapatikana wapi, wanaye pale. Kwa hiyo hawana sababu ya kujihuzunisha, tutampata wapi Yesu, tutaungana naye vipi huyu Yesu? Kumbe tayari wanaye. Kwa hiyo wasihuzunike na wala wasihangaike, wafurahi kwa sababu wanaye Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Mwokozi wanaye. Wanapaswa kufurahi kwa sababu Bwana yeye ndio bwana harusi na wanaye hapo. Kufunga ni kutafuta huruma ya Mungu, na huruma ya Mungu tayari walishakuwa nayo kwa tendo la kuwa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi, mimi na wewe tunaye Yesu Kristo siku zote katika maandiko, katika Ekaristi, katika mafundisho, katika sala mbalimbali, tunaye siku zote. Lakini Tunaweza tukawa tunaye hivyo, ila bado tukawa tuko mbali na yeye, hatuna mahusiano kwa sababu ya dhambi zetu. Dhambi zetu zinatutenga na Yesu Kristo, zinatuweka mbali na Yesu Kristo. Hata mtu mimi na wewe tukikoseana, hatutakuwa na ule ukaribu. Nitakuogopa ama utaniogopa mimi. Yale mahusiano na urafiki tuliokuwa nao, tukishakoseana, yanavunjika. Wewe unatazama huko, mimi natazama huko, sababu tunaoneana aibu. Na hivi ndivyo tunavyotengwa na uso wa Mwenyezi Mungu. Wale walikuwa karibu na Yesu Kristo wameshikamana naye. Mimi na wewe, dhambi zetu, matendo yetu na maisha yetu yanatutenga na Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati huu tuombe huruma ya Mungu. Tufunge kwa kuomba huruma ya Mungu. Tufunge kwa kutafuta msamaha wa Mungu. Tufunge kwa kutafuta mahusiano na Mungu. Tufunge kwa kupata neema ya Mungu. Tufunge ili tuongeze mahusiano yetu na tuweze kuwa karibu na tupate baraka, tushikamane naye kabisa. Wakati huu wa Kwaresma ni wakati wa kufunga, kusali na kuomba. Lakini bado ninataka kusema kwamba usifunge tu Kwaresma, usisali tu vizuri Kwaresma, sali kwa maisha yako yote. Sali sana kana kwamba utakufa leo. Ujue kwamba unatakiwa kusali wakati wote na unatakiwa kuwa na mahusiano mema na Mungu wakati wote na unatakiwa kutengeneza network yako na Mungu wakati wote. Ninakutakia siku njema ya baraka na neema tele.